Yes.
Ni pastor wa kanisa. Nimekuwa kwa maombi. Mungu ameweza kuninenea jambo kuhusu kanisa. Kanisa inaenda kuanguka.
Yes.
Na before ianguke ndio nimeona nimewaita wewe mzee wa kanisa na mama kanisa tuweze kusuluhisha.
Asante.
Kuna huyu kijana ambaye anacheza keyboard anaitwa Mbulashindu.
Yes.
Huyu kijana miaka yake inaendelea kuisha, yaani anaendelea kukula chumvi na hana mke, inafaa apate jiko, manake kanisa inaanguka.
Yeah. Yes. Ndio basi. Ndio pastor.
Inafaa tumtafutie mke.
Yeah. Sasa hata before uendelee ujaenda mbali sana. Na mimi nilikuwa katika ndoto. Ni kama Mungu kuna kitu anafanya. Kuna Mungu kitu anajaribu kufanya katika kanisa. Mimi nilikuwa katika ndoto nikaona hiyo maono ambayo umekuwa nayo. Kwa hiyo pia mimi nakuunga mkono sana kama mzee wa kanisa kwamba tafute kijana mtu akaa naye kwa nyumba amsaidie vitu kidogo kidogo. Ama aje mama kanisa.
Kabisa. Mimi kama mama kanisa, huyu kijana ananiharibia wasichana, wakiniharibia wadada wangu kwa kanisa, waimbaji, wanakwaya. Ukienda huku unapatana na hao, ukienda huku unapatana na yeye na hao wasichana wangu. Sasa tutasuluhisha aje hii maneno?
Hii suluhisho ni kumtafutia mke. Na mi nimeonelea kuna msichana ambaye nikuzia jambo anahitaji mume, anaitwa Nanzari.
Eh.
Tunaweza fanya aje mzee wa kanisa huyu?
Pigie simu. Yaani kama tunaweza mpata kuja saa hizi hapa
Hawa watu tu wanaweza ungana.
pamoja, naona wakiendelea vizuri.
Wacha nimpigie simu tumuone, tumpelekee.
Piga saa hii saa hii. Eh, ikiwezekana tuende saa hii saa hii kwake.
Eh, pelekee sawa.
Itabidi tumpelekee juu mi sioni otherwise.
Eh.
Sioni otherwise mimi.
Mienendo ya Mungu. Kama ako sawa kimwanaume na kivitendo vya Mungu ni sawa, nitakubali.
Basi hivyo ndio tulikuwa tunataka.
Na huyu ako sawa.
Unaona?
Na kama mimi mzee wa kanisa naona kijana anafanya vitu za kanisa vizuri, ako sawa.
Kwa sawa.
Huyu msichana yangu namjua, ako sawa kabisa.
Amen. Mungu amejibu maombi.
Amen.
Amen.
Tunaweza mpeleka, si ndio?
Eh, eh,
Tuende
Twende saa hii.
twende.
tu kaka. Si saizi yako kwa nyumba.
Eh,
Ulikuwa umemcall?
Eh, tulikuwa tumeongea kijana ako sawa, twende.
Tuende kwake. Tuende kwake.
twende.
Hii uchumi hii Kenya imeleta shida.
Babe, ndio hii chakula.
Sasa hii ongeza bwana.
Hii hawezi shiba hii.
Ongeza chakula. Mimi na wewe nimenunua.
Oh, sawa. Oh, sawa, acha niongeze.
Uchumi imekuwa shida.
Ah, uchumi ni ngumu, watu unafaa kuwa unashiba hii.
Ukipata kidogo hujui utakufa kesho ama asubuhi.
Hapana, unafaa kukula ukikumbuka kuna Mungu. Mungu ataleta ya kesho. Hii imetosha?
Hii ni kidogo lakini acha kwanza nikule.
Kula tu hiyo. Eh? Ah, babe, na utanioa lini?
Sasa kwa na uchumi
Eh, we niambie tu utanioa lini? Unasikia joto?
mafuta imepanda,
Ah. Sasa mafuta na
lakini tutaongea maneno, acha nishibe kwanza.
mafuta na marriage imeingililia wapi?
Unajua mfai kuoana kama uchumi iko mbaya.
Ah, ah, wewe acha hiyo mambo yako hiyo. Ah, leo acha hata nikulishe. Unajua venye nakwanga nimekupenda. Ah, ni tamu. Najua kupika.
Karibu,
Yes. Oh, hodi hodi.
karibu.
Acha. Ha! Ayo. Eh, ware ware.
Ah, tulieni kwanza tuweze kuomba. Tulieni tuombe.
Msichana yangu.
Tulieni tuombe. Baba, katika jina la mama na shosho na mababu wote, tumekuja kwa nyumba ya mtumishi wako Mbulashindu.